Profesa Makame Mbarawa yupo mkoani Ruvuma kwa ziara yake ya kikazi, ikiwa ni ziara yake ya kwanza katika mkoa wa Ruvuma tangu ateuliwe kuwa waziri wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Ziara hii inayolenga kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maji inayoendelea kutekelezwa na serikali nchini kote. Leo yupo katika kijiji cha Mbesa wilaya ya Tunduru, ambapo ziara yake imepokelewa na wananchi kwa kumpatia kero lukuki.
Ahadi tunapewa mara kwa mara. Je, nani atakuwa mfuatiliaji? Kwa sababu wa viongozi mara nyingi wakija wakitoa ahadi wakitokomea jumla.
Mkandarasi wa mwisho alisema siku 90, lakini mpaka sasa siku 90 zimepita, maji hatujanywa. Tutakunywa lini tena?
Anafika kuanzia saa 2 asubuhi, anatoka saa 5 asubuhi au saa 6 bado hajapata maji.
Utakavyotoka wewe basi limeishia. Tunabaki sisi wananchi tunahangaika. Jamani, Anasi alisema mpaka tarehe fulani itakuwa maji tumepokea. Tusiwe tumedanganywa.
Lakini kuna miradi ambayo imeletwa hapa, wanasema miaka 5 iliyopita bado haikamiliki, huku wananchi wa hapa wakieleza kwamba wanaendelea kupata changamoto ya maji.
Changamoto kubwa ni chanzo cha maji ambacho kinategemea umeme wa sola. Sasa toka tumeanza, lengo letu ilikuwa tununue sola tufunge pale kwa ajili ya kupata maji hapa kwenye tengi ili tuweze kuendelea vizuri na ile kazi pale na maji yakiwepo. Hivyo kwa kukosa sola imetupelekea pale kwenye tengi kazi ziwe zinakwenda taratibu.
Kutokana na sababu hizo, Profesa Mbarawa licha ya kutoa siku 30 kwa mkandarasi huyo kuhakikisha anakamilisha mradi huo, akasisitiza kuwa aminiwe kwa kile alichodai. Ni mara yake ya kwanza kufika katika kijiji hicho.
Lakini naomba ahadi ninazotoa mimi muniamini na nitazitekeleza. Na ahadi yangu sitaki mtu aifuatilie mwenyewe. Mimi mwenyewe nitafuatilia ahadi zangu. Mmenielewa jamani? Naleta wataalamu mimi kinaokuja kuchimba visima virefu.
Nyuma yangu ni tenki ambayo linaendelea kujengwa hapa, lakini linaonyesha kusuasua na wananchi wa hapa wanaendelea kukosa huduma za maji. Hivyo mkandarasi aliomba siku 45 ambazo zimekataliwa na waziri wa maji. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwajengo, Azam News, Ruvuma.